Swala la ardhi humu nchini limekuwa swala tata tangu enzi za jadi, na ndiposa niko hapa katika mji wa Bungoma kupata maoni ya wakazi kuhusu maswala ya ununuzi na uuzaji wa shamba.
Ofisi za mashamba ambazo zinahusika na mashamba na ofisi za surveyor hawajahamasisha wananchi iwezekanavyo ili mwananchi ajue kupata shamba ama kununua shamba anahitaji kufanya nini mwanzo, kwa sababu mara nyingi mwananchi akaulizwa aende afanye search, na wakati unaenda search kuna wale brokers ambao wako katika maofisi za lands ama ofisi za mashamba. Hao wanaelewa zaidi kuliko mwananchi wa kawaida. Sasa unapoenda search shamba ambalo liko na utata, wao wametengeneza searches za hapo ndani juu ya shamba ambalo ni la mtu mwingine ambalo halipaswi kuuza, pengine shamba ni la serikali ama shamba ni ya kampuni ama shamba ni ya community. Sasa wakati mtu anaenda kununua shamba hana habari kamili ya kujua shamba hili haswa ni la nani. Anapofanya search, anapata search inaonyesha yule ambaye anauza ndio mwenye shamba. Alafu anaenda hapo na kununua hilo shamba, na baadaye anakuja kupata ya kwamba shamba hilo halikuwa ya yule mtu ambaye alimuuzia, na jina ile ambaye tokea kwa search sio halali. Sasa anapewa cheti ambacho sio halali kama title deed.
Mambo ya succession, mtu anajua pengine anakuja kujipandika ati mimi ni mtoto wa familia hii, unapata shamba inaenda bila wewe kuelewa. Wewe umekaa unakaa upata shamba mfanye nini? Tuko na title deeds za fake. Unaona una pesa sana title deeds za fake hizi, na wanawacha title deed ile ya maana. Mbona hapo wasichunguze sana? Mambo inakuja na inaharibika, inakuwa inaleta mambo na vita ya wenyewe kwa wenyewe, juu mambo ya mashamba unapata wanakatana hivyo. Wakisema mimi nafika hapa, hii ni yangu, kama una nguvu ndio unatandikwa kabisa. Sasa mambo kama hayo wachunguze, wasiachilie juu. Maofisi wale ambao watu wamesoma ati ndio wanajua sana mambo ya mashamba. Kiti iliyoko, uone mtu ana watoto wangapi na umechukua shamba lake, hao watoto wanaenda wapi? Tusiachilie peke yao, wape uchifu na sub chief na vile chelta uwezo mambo na mashamba.
Serikali inafaa i-identify mashamba za community na mashamba za individuals, na pia wakuwa wanapeana notice mapema, kwa sababu pia si wakati tunaenda hizi kazi zetu za barabara ama hizi kazi zetu za engineering, most of the times zinahusisha mashamba sana. Unapata tunafika huko, mwenye shamba na kukata shamba anasema kuwa amepewa, anakushikia hata panga, anataka kukujeruhi kwa sababu anakuambia mimi sikuwa nimeambiwa nitoke hapa, hii shamba sijui inafika wapi, niko na title deed, ilhali wewe umetumwa kwa ofisi unaambiwa enda fanya mahali fulani, shamba ni ya, as in enda tengeneza barabara mahali fulani, umepewa map kila kitu, wewe ukijua tu hiyo shamba ni ya land ama ni ya Ministry of what of road, hivyo tu unajua hiyo barabara ni ya serikali, lakini ukifika huko unapata ni maneno mengine kwa ground of which wewe ndani yuko secured na kumbe si secured.
Ni wazi kwamba bado kuna changamoto si haba katika maswala ya ununuzi na uuzaji wa shamba, na ndiposa wakazi wengi hapa mjini Bungoma wanataka kwamba serikali ifanye uhamasisho ili wananchi waweze kufahamu sheria zinazohusu ununuzi na uuzaji wa shamba. Kutoka kaunti ya Bungoma, naitwa Martin Ngeles.
Naam, shukran sana. Bila shaka na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado ambapo leo tunazungumzia swala la ununuzi wa ardhi. Hapa Kajiado, wakazi wengi wa jiji la Nairobi wamekuwa wakija hapa kuweza kununua ardhi ya kupafanya makazi, na katika ile harakati wanajipata kwamba wameweza kutapeliwa na hivyo kuishia mahakamani kutafuta haki. Je, changamoto iko wapi? Hebu tuzungumze na wakazi wa Kajiado tusikie labda wao ndio wanahusika labda kuuza ardhi. Je, changamoto iko wapi?
Hata Kajiado pia kuna hiyo ulaghai, lakini hiyo nasemaga ni kitu ambaye mtu mwenyewe anajitakia, kwa sababu land registry imefunguliwa, record zote ukitaka unapata. Kwa hivyo hauwezi nunua kitu, usijaribu kununua kitu ambaye haina stakabadhi. Kajiado pia watu wametapeliwa, lakini wanatapeliwa kwa kupenda kwao, kwa sababu we mwenyewe chukua photocopy ya title, we mwenyewe usitume mtu, enda kwa land registry, jua history ya hiyo shamba, alafu ndio sasa upate kununua. Manake wewe unanunuaje kitu ambaye huioni? Unanunua hewa, unanunua hewa upeleke wapi?
Hii kitu watu ndio walienda kujitafutia, sababu kama 2014 2013 there tulikuwa tunaambiwa tuende tukanunue mashamba huko, na sisi tukakimbia huko. Mimi karibu niwe victim, sababu nilikuwa nimeitiwa ploti kama nne, na mimi nikaona kabla kununua hii ploti niende nifanye search.
Na wakati nienda kufanya search, mimi nikakuta hii kitu ni ya Portland. Green card ni Portland. Title deed ni Portland. Lakini watu wengine walikuwa wamejifanya ndio wenye shamba, ndio walikuwa wanatuhusia. Kwa hivyo hii changamoto yote ni hawa mabrokers walileta hii shinda. Nakumbuka kuna wakati nilienda huko nilikuta hata kulikuwa na askari ya AP, wale walikuwa wamewekwa huko, na hawa pia walitusaidia sana, sababu walikuwa wanatuambia kama umekuja kununua shamba, hii shamba iko na shida, ni ya Portland. Kwa hivyo wale walisikia, wale hawakusikia ndio hawa sasa wanalia.
Serikali inatakikana ichukue jukumu, kwa sababu wale wafanyikazi wa serikali wanafanya kazi kwa niaba ya serikali, na katika sheria kuna kitu inaitwa dhima ya urithi. Dhima ya urithi ama kwa kizungu vicarious liability, kwamba wakati mtu anafanya kazi kwa niaba ya mtu mwingine, alafu huyo mtu aje apatikane na shida, basi yule ambaye anafanyiwa kazi anatakikana achukue ile jukumu. Kwa hivyo wale wafanyikazi wa serikali wanafanya kazi kwa niaba ya serikali, wale wanunuzi wa mashamba wanaenda wanafanya search, lakini baadaye wanakuja wanaambiwa kwamba ile search, ile shamba haiko sawa. Kwa hivyo basi hapo serikali inatakikana ichukue ile jukumu, iweze ku own up ile shida kwa sababu imefanywa na wafanyikazi wake, iweze kucompensate wale watu, alafu wao wafuate wale wafanyikazi wao kisheria.
Ni maoni mseto kutoka kwa wananchi wa hapa Kajiado, na kama ulivyowasikia wanasema kuna haja ya wale wana nia ya kununua ardhi kufanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha kwamba hauuziwi ardhi ambayo ina kesi, ardhi ambayo labda si halali, ili kuhakikisha kwamba katika siku za baadaye haujipati kwenye mvutano wa ardhi. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Leo hii kwenye mada yetu tunapoangazia masuala ya ardhi, changamoto zinazotokana na ununuzi wa ardhi hapa katika kaunti ya Nyamira na eneo la Gusii. Ikumbukwe kwamba tumeshuhudia visa vingi vya mizozo ya ardhi na vile vile kesi kushuhudiwa mahakamani kwa wingi kutokana na mizozo ya ununuzi wa ardhi. Na hapa leo tunaungana na mawakili ili waweze kutuelezea, je, ni baadhi ya changamoto gani ambazo wananchi kutoka eneo hili wanakumbana nazo na pengine suluhu ni gani, na pengine mwananchi anafaa kuzingatia nini kabla hajaweza kulipia ardhi. Na
Kwa majina naitwa Grace Bundi, mimi ni wakili. Na changamoto ambazo watu wanapitia sana eneo kama hili la Nyamira ama Kisii in general ni kutojua the right steps ama procedures za kufuata wakati unanunua shamba. Sababu unapata watu wengi hapa nyumbani wanajuana, wame grow up pamoja, so mtu ana take very lightly, yani hachukulii very seriously issue kama ya shamba. Ni issue kubwa, lakini because of that trust around watu wa nyumbani, anasema hapa tunaweza kuandikiana hata na mkono, so wanafanya something handwritten instead of getting a lawyer to guide them. Changamoto ingine ni watu kuto keep records. Unasema nitakupea cash, wewe ni rafiki yangu, tutatik mahali ama utakuwa nayo kwa akili. No, it is not right. In fact, wakati unanunua shamba hata kisheria unafaa kuwa na written records. Mambo kama ya kulipana unalipa through M-Pesa. Mambo kama ya any balance you write it down ama through bank transfer. So changamoto ingine ni people not keeping records and taking things lightly.
Mimi kwa majina naitwa Erastus Orina, ni wakili. Pia mimi nasimamia mambo ya sheria katika kaunti yetu tukufu ya Nyamira. Nimeona suala kubwa ni kwamba wakati watu wananunua shamba hawazingatii ule utaratibu ambao unafaa, hasa kuhakikisha kwamba hii shamba iko katika jina la ule ambaye anauza. Ni vema pia unaenda katika hilo shamba unaona kwamba liko vacant, kwamba mara nyingi watu huwa wamenunua shamba na wanapata ilari kwamba kuna wengine ambayo wamekaa hapo ama kuna mwingine ambaye amekuwa ameuziwa, na hivyo inaleta mzozo mwingine kwamba iwa hiyo shamba sio vacant. Na jambo lingine ni kwamba ni vizuri pia kuhakikisha kwamba umeongea na watu ya surveys wakuangalilie kwamba hilo shamba Liko katika zile survey maps ambazo zinahitajika kuonyesha kwamba hiyo shamba angawaji iko na title, pia kwa ground inapatikana. Vyema pia unashirikisha wale ambao majirani wanakaa upande huo, unajua kwamba hata chief wa area anajua kwamba wewe unanunua shamba, ndio ujue kwamba kama hivyo kama kuna mzozo yoyote kuhusiana na hiyo shamba. Familia, ukiuza shamba kama ni la familia, inafaa unauzisha. Familia kama ni spouse unaambia, kama ni mama anauza anaambia mzee, na anahakikisha kwamba yeye amepatiana ile consent yake kwamba amekubaliana kuuza hiyo shamba.
Naam, hiyo sauti ya mawakili kutoka kaunti hii ya Nyamira wakiweza kuwahimiza wenyeji wale wanaouza na kununua ardhi kwamba waweze kuangazia na kuona kwamba yule anayeuza ardhi jina lake liko katika cheti cha hilo shamba analouza, na vile vile kuona kwamba kama ni shamba la familia linauzwa, familia inaweza kuhusishwa ili kuweza kuzuia vile visa ama vita vya baadaye kutokana na wanafamilia. Alamno wakisema kwamba kuna changamoto ya shamba ama ardhi kuuziwa zaidi ya mtu mmoja kutokana na watu kutofanya uchunguzi kubaini iwapo kuna mzozo ama hilo shamba limeweza kuuzwa. Wameweza kuwahimiza wenyeji kuweza kuangazia ama kuangalia vyema na kuwahusisha mawakili na wanasheria ili kuweza kuwasaidia katika kusuluhisha ama kuangazia vile vyeti kabla ya ununuzi wa ardhi. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, nasema asante kwa wote waliochangia hapo, Duncan Bundi, Robert Masai na vile vile Martin Geleso kutoka sehemu tofauti tu wakitujuza mengi kuhusiana na masuala yanayofungamana na ardhi humu nchini. Nafikiri fursa nzuri pia sasa kumwarifu ama kumuuliza Waziri Nganga ambaye yuko hapa, waziri wa masuala ya ardhi na ujenzi wa nyumba za kisasa na kadhalika katika kaunti ya Machakos. Bila shaka umesikiza mazungumzo na ni tatizo ambalo linajirudia mara kwa mara.
Kweli
Si mara ya kwanza kuona ubomozi wa aina hii. Lakini sasa tuzungumzie kanuni ambazo mtu anastahili kufuata. Na yale yanayojitokeza kwa wengi katika swala hili la Mavoko ni kwamba pengine haukukuwa na utaratibu hata kwa wanunuzi au kwa wauzaji, kwamba mtu amefuatilia kuangalia ardhi hii, stakabadhi zake ama hati miliki zake zinamilikiwa na nani kuweza kujua, kwa sababu kama walivyozungumza mawakili na viongozi wengine ni kwamba unapotaka kununua ardhi, kitu cha kwanza ni kufanya ile kitu inaitwa search, kuweza kutambua hii ardhi kwanza iko inamilikiwa na nani, na stakabadhi mara nyingi hupatikana katika wizara za ardhi. Tueleze masuala kama haya.
tuko na nimefurahia maoni ya wananchi na viongozi tofauti na mawakili wetu kutoka eneo tofauti katika nchi. Niseme kwamba ni vyema kwanza mtu kabla hajanunua shamba aende aangalie katika registry yetu. Ingawaje pia Nimrod,
Na kwanza unaanzia wapi mstari wa mbele?
mstari wa mbele
Katika wizara ya ardhi ya kitaifa ama unaanzia katika idara ya ardhi katika kaunti?
ule ambaye yuwakuuzia akupatie kopi ya title ya ile shamba, ndio kutoka hapo uende katika land registry. Registry ni mambo ya National Ministry of Lands, mambo ya kusearch title hiyo iko kwa national government, kwa land registry, lakini tunasaidiana na wao. Kwa hivyo ukishapata kile cheti cha umiliki unaenda unafanya search, na kutoka pale unaangalia kwamba ile title kama ni genuine. Tatizo tulioko kuwa naye ni kwamba pia ulaghai umekuwa mwingi, Nimrod, nikwambie, especially eneo ya Nairobi.
Na hapo ndio tunataka ushauri wako. Vipi mtu anaweza kugundua hati miliki ambayo ni ghushi na hati miliki ambayo ni haki?
Tuwahusishe sana mawakili, sababu kuna wale mawakili ambao wanaweza kuaminika, watusaidie wakati tuko na changamoto hizi mambo ya mashamba, wafanye ile process of law, wahakikishe kwamba kabla hujaenda kuamua unanunua shamba gani, umeangalia ukweli wake. Fuata kama ni ile allotment, kwa sababu shida tulio kubwa nayo ni wengine hapa wanaenda wananunua shamba na allotment letter. Ile allotment unaambiwa tukishakupa hii ni miezi mitatu minne uweze kupata ile title yake iweze kutoka, sababu ile allotment ule mwenye anakuandikia anaweza amua kesho ana mipango ingine, akwambia atakuregeshea pesa, aanze kukuregesha kidogo kidogo, afike mahali akose kukupea. Kwa hivyo mimi naweza Warai wananchi kwamba si wakuwa waangalifu. Tena niseme pia serikali pia ina jukumu kuhakikisha kwamba tumetoa kwa ule mwongozo ambao ni wa kizamani, to digitize records za mashamba, upate wananchi wanaweza ziangalia kwa simu wenyewe, uangalie uhalisia katika record ya serikali, tuzitoe kwa file tuzilete hapa kwa mtandao.
Kuna wengi wanaotumia njia za mkato wakati wa kununua ardhi, na yote inatokana na kutaka kujiepusha na masuala ya kutumia fedha zaidi. Kwa mfano, kuna wale kwa njia moja au nyingine watapuuza kuwa na wakili na hawaelewi umuhimu wake. Kuna wale ambao pengine watapuuza masuala ya kuwa na sorovea, aje akague ile ardhi akwambie thamani yake ni shilingi ngapi kabla hata hujauziwa na muuzaji.
Kweli. Kweli mimi nawashauri kwamba hii chenga unajaribu kupiga ya haraka haraka hii, ukienda haraka haraka unajikwaa wewe mwenyewe. Ninawashauri kwamba ile 10,000, 20, 50, hata 200 ambao unaona ukimwepa ule expert wa mambo ya mashamba ambayo utaweza ipata, na waarifu kwamba ile hasara unakuja kupata baadaye. Wakati hiyo mambo wewe uko na pesa na unaiweka katika bahati nasibu. Ni makosa kama investor mtu kwenda kuweka pesa yake ametafuta miaka mingi aweka katika bahati nasibu. Ule mtu aweze weka ile pesa kwa karata. Ukimwambia uweke kwa bet ile ya mtandao ya mpira hawezi weka, lakini pale ni shamba unatafuta na unaenda kuweka kwa bet. Hapo nafikiri hatujafikiria vizuri. Kwa hivyo ningewashauri wananchi, kwanza tuende tutumie expert ambao wanajua mambo ya mashamba, tufanye ile official search, na pia tuwakague wale expert tunaenda kutumia, sababu pia wengine ni walaghai, unaweza ambukia mikono mibaya. Tuwaulize. Shida nyingi pia tuliko naye, mtu akija hapa Nairobi akipata pesa, akinunua kitu yake anaenda kununua kama ameficha, anakosa kupata ushauri katika marafiki na familia ambao wako na ujumbe kuhusu hizi karata zenye uchezo hapa Nairobi.
Hatutaki kuwalaumu wale ambao wamejikuta katika hali hiyo kule Mavoko, lakini je, kuna uwezekano kupitia kuzungumza nao na kuwahoji kwamba kuna baadhi ambao hawakufuata hizi taratibu?
Natumai iko wengi, sababu wajua Nairobi kazi zishapotea. Kwa hivyo wananchi wanatafuta njia mbadala za kupata hela na kuweza kujikimu kimaisha. Hivyo basi ninafahamu kwamba kuna wale ambao walienda njia za mkato na hawakufuatilia ile njia inafaa. Na pia niseme pia serikali ya kitaifa na pia yetu, kama sisi sasa tumesema zile ardhi ambazo tunajua ni za serikali za kaunti zote tunaenda tunaziweka ua, tunazifence round, na pia tunatengeneza title yake na tunaweka notice, ilani ambayo inasema hii ni shamba ya raia, usiingie pale. Na sisi tumesema tukiona mtu anajaribu kuingia kwa shamba ya serikali, mara moja tunaingia na tunamwarifu kwamba hii shamba ni ya serikali, usijaribu kujenga pale.
Na
Na tutakuwa na masomo tunasomesha wananchi. Tumeanza program ya kuzunguka katika kaunti yetu tukifunza wananchi kuhusu hii maneno.
ndilo swala ambalo nilikuwa nataka kuuliza, kwa sababu tunaona hili ni tatizo ambalo linakuwa kubwa.
Kweli.
Kuna watu ambao wanapata msongo wa mawazo, kuna watu ambao pengine kwa bahati mbaya wakaaga dunia kwa sababu ya kuteseka na mawazo na kuingia magonjwa.
Kweli. Kweli.
Mtu ambaye amepoteza shilingi milioni 40 hajui atazitoa wapi siku nyingine, maana anaelekea kustaafu.
Kweli.
Ni masuala ambayo yamekosa kupata hamasisho, sio tu katika serikali ya kaunti bali pia serikali kuu. Katika masuala mengine, sasa hivi kuna wananchi wanahamasishwa kupanda miti, kuna wananchi wanahamasishwa kuchukua chanjo pengine wakati wa magonjwa, lakini inapokuja wakati masuala ya ardhi inakuwa ni kila mtu ajitetee.
Mambo ya afya. Mimi nasema serikali ime neglect mambo ya mashamba sana. Lakini sisi kama serikali ya kaunti tutaanza zile land clinics. Tumepanga hivyo. Tunazunguka katika kila ward na kila sub county, eneo bunge, tunawasomesha wananchi kuhusu mambo ya mashamba. Na wale wana matatizo kule tunatembea tukiwa pia na registrars wale wa mashamba katika eneo yetu na makarani wao, ndio wale wananchi wetu wamekwama na mambo ya mashamba, tunaanza kushughulikia hiyo mambo mara moja. Niseme kwamba issue ya shamba ni issue imewekwa nyuma sana, imekuwa ignored, imekuwa neglected katika nchi yetu na katika serikali nyingi. Lakini Gavana Wavinya Ndeti amenipa mwelekeo mimi kama waziri wake nihakikishe kwamba tumeanza program ya kuzunguka katika kila eneo ya wananchi tukiwafunza, ukitaka title deed unaanza wapi, unamwongelesha wapi. Na pia hata tunafanya partnership na reputable organizations za kisheria zile ambazo zingetaka kusaidia watu wetu kuhusu mambo ya mashamba, Upate badala ya mwananchi kwenda katika kwa wakili mwenyewe amwamini ama surveyor mwenyewe amwamini, hii institute ya surveyors, hiyo institute ya Association of Planners na pia association ya watu ya mambo ya mashamba, tunaweka pamoja, wanasomesha watu wetu, na ule ako na jambo la shamba tunamsaidia kufunzwa, utaanza kwa nani katika eneo hii, enda kwa huyu, ukitaka wakili wale tunadhaminia kwa sasa tunajua hawa, na hivyo basi iweze kusaidia kupunguza hizi makesi.
Tunaelekea mapumzikoni, lakini kuna swali ambalo linaniwasha kidogo, manake lazima pia lawama zielekee katika idara ya mahakama, kwa sababu mara nyingi imesemwa kwamba wanachukua muda mrefu sana maafisa wa mahakama, iwe ni majaji, mahakimu, mawakili wakiwemo, na hata wale ambao wanaitwa prosecutors ama waendeshaji mashtaka, kwa sababu kesi kama hii ingalikuwa imepata uamuzi wa mapema, hakuna mtu nafikiri angeruhusiwa kuingia pale kununua, ikiwa uhalali ungetolewa kwamba hili shamba ni la serikali ama linamilikiwa na kampuni na umilikiwa na serikali.
Kweli zaidi kweli
Unahisi kwamba pia kuna tatizo katika idara za mahakama kuhusiana na masuala?
Nakubaliana nao kwa sababu mimi nakueleza kweli, Bwana Nimrod, hii kesi iliamuliwa on Wednesday last week, na sisi tukangojea faili ije, tukafanya au association hiyo wa Lukenya wakafanya application on Thursday. Nikwambie ilikaa mpaka Monday saa 5 ndio faili ilitoka Milimani Law Court kufika Machakos. Sasa sisi tukabaki tukijiuliza, hii mahakama ni ile Maraga alikuwa anatuambia inamcha Mungu. Nikabaki tukiuliza, hii ndio iko ile imepata reforms. Hatujaona haki ikitendewa wananchi, na ile utepetevu na ile time ambayo koti zetu zinakula wakati mtu amepeleka jambo la shamba ina promote corruption na ile kupiga karata mingi. Vile wamepea kipaumbele makesi mengine kama ya corruption, pia makesi ya mashamba. Hata naona makesi ya sexual harassment imepewa kipaumbele sana. Ni kweli ni vyema ipewe kipaumbele, lakini mashamba ni jambo linashika jamii yote. Kwa hivyo si sawa kukosa kuipea ule upeo wa mbele ambao unafaa. Kwa hivyo ningehimiza viongozi na serikali zetu na mahakama zetu, watu wanaweza kufanya reform ya mambo time taken ama muda ambao watakula wakati kesi imewasilishwa kama ya shamba, sababu ile makesi mingi nakaa sana ya shamba
Kwa swala hili unahisi kwamba kungekuwa na utatuzi miaka 2012, 2014, swala kama hili
miaka alingekuwa wananchi wangetoka, kwa sababu hiyo miaka watu walikuwa wamejenga, na kama iko watu walikuwa wamejenga ni wachache mno ambao walikuwa wameingia kwa shamba. Kwa hivyo wamepeana time ya wananchi kuendelea kulaghaiwa na kuingia kwa mtego ule ambao hufai. Hivyo basi nasema uamuzi uwe unapelekwa mbio, at least ndio wananchi wetu. Enyewe naelewa ni kwamba ni ngumu pia katika majaji wetu kuweza kupata ile ukweli, na procedure ziko mingi katika hii nchi. Unapata unapeleka kesi mahakama, kuna toa hii application, kuna kuja ingine, lakini kuna njia tunaweza tumia kuharakisha uamuzi. So hivyo tunaomba mahakama zetu, application ikifanywa leo, tujue kama sasa kuna application imeanza kujadiliana leo katika koti ya Machakos kuhusu hilo hilo shamba, ile mpangilio serikali kuu ilikuwa inataka ile solution ambayo ilikuwa inatafuta, hiyo suluhu haipatikani kwa sasa hadi wakati koti yenyewe itakuja kujipronounce. So
nitakupa nafasi ueleze zaidi katika muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo, alafu tukuarifu pia baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunakuandalia baadaye. Taarifa kuu mwendo wa saa 7 mchana, bado tukeli naye waziri, na vile vile tutakuwa tunapata semi za mwisho mwisho tutakapokuwa tunarejea. Usiende mbali, tunarejea.